Huyo mtu ameachiwa. Msingi sana cha kuweza kujadili leo. Hapo juu tulikuwa tunajadili kwamba mwanaume hawezi kubakwa kwa namna yoyote ile. Sasa kuna swali jingine ambalo tunataka tulijibu hapa. Je, mume anaweza kupatikana na hatia ya kumbaka mke wake kwenye ndoa? Yaani mume yupo kwenye ndoa, anaweza akapatikana na hatia ya kumbaka mke wake? Tunasema jibu ni ndio. Watu wanaweza wakawa wameoana, lakini mwanaume akahesabika kwamba amembaka mke wake. Hilo jambo lipo. Mwanaume kwenye ndoa, narudia tena, mwanaume kwenye ndoa kuna mazingira anaweza akahesabika kwamba amembaka mke wake. Hili jambo lipo na baadhi ya watu wamekuwa wakilizungumzia, lakini sasa nataka nikueleze kwa mujibu wa sheria, mwanaume kwenye ndoa anaweza akahesabika kwamba amembaka mke wake. Ni katika mazingira gani? Ndio nisikize kwa makini. Tunasoma kifungu cha 130 kifungu kidogo cha pili ambacho sasa utakuja kujua kwamba mwanaume kwenye ndoa anaweza akahesabika kwamba amembaka mke wake na akaenda jela miaka 30 kwa sababu ya kosa hilo. Kifungu cha 130 kifungu, yes, unakiona hapa ni kifungu cha 130 kifungu kidogo cha pili a kinaeleza hapa, kinaanzia hapa, kinasema hivi: a male person commits the offense of rape if he has sexual intercourse with a girl or a woman under circumstances kama inavyo, kwamba mwanaume atahesabika kwamba amembaka mwanamke katika mazingira yafuatayo. Mwanaume atahesabika kwamba amembaka mwanamke katika mazingira yafuatayo. Mazingira ya kwanza ndo haya hapa ambayo kimeeleza inasema, nataka niki expand hapa ili mkione. Kinasema not being his wife, kwamba pale ambapo anakuwa sio mke wake akamlazimisha, atahesabika kwamba amembaka. Or being his wife, au akiwa ni mke wake. Kuanzia hapo unaweza ukaona kwamba inawezekana kabisa kwenye ndoa mtu akambaka. Or being his wife, au akiwa mke wake, who is separated from him without her consenting, kwamba mwanaume anaweza akahesabika amembaka mke wake ikiwa bado wapo kwenye ndoa lakini wametengana. Inawezekana wakawa wametengana, wako kwenye nyumba moja lakini wanalala vyumba tofauti kwa sababu zao ambazo wanazijua wao mwenyewe, ama wako katika eneo moja lakini wanalala sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano, mtu analala nyumba ya nyuma alafu mwingine analala nyumba ya ndani, wametengana hao. Ama wametengana, wanaishi maeneo mbalimbali, huyu anaishi kule na huyu anaishi kule, lakini wakakutana labda kwa ajili ya kujadili swala la mtoto na vitu vinginevyo, halafu mwanaume akamlazimisha mwanamke. Katika mazingira hayo wapo kwenye ndoa na ndoa yao kumbuka haijavunjwa, ila walikuwa wametengana. Katika mazingira hayo mwanaume atahesabika amembaka mke wake. Ni katika mazingira hayo ambapo mwanamume anahesabika au mume anahesabika kumbaka mke wake. Kwa hiyo yapo mazingira, ili swali watu wengi wakiliongelea, yapo mazingira ambayo mume anaweza akatiwa hatiani kwa kumbaka mke wake wa ndoa, na mazingira ni kama hayo: mmetengana, mnalala vyumba tofauti, huyu analala huku, analala huku, ama huyu analala nyumba ya nyuma, huyu analala nyumba ya mbele, ama mnaishi sehemu tofauti, huyu anaishi mkoa mwingine, mkoa mwingine, au mtaa mwingine na mtaa mwingine. Lakini katika mazingira fulani mwanaume akaweza kumlazimisha yule mke wake kushiriki naye tendo la ndoa katika mazingira ambayo wametengana kisheria au kwa mujibu wa kifungu cha 130 atahesabika kwamba amembaka. Tumeona hapo juu kwamba kinasema kwamba mwanaume atahesabika kumbaka mwanamke ikiwa namba moja, not being his wife, kama atamlazimisha ikiwa sio mke wake, au or being his wife, au ni mke wake, sawa, who is separated from him without her consenting, kwamba wametengana na huyu akaja kumlazimisha, basi atahesabika kwamba amembaka mke wake. Kwa hiyo mazingira yapo ambayo mume anaweza akaingia hatiani na akaenda jela miaka 30 kwa sababu amembaka mke wake wa ndoa. Hii ni kifungu cha 130. Kama utataka utaenda usome kifungu cha 130 a ujipatie ili uweze kujua tunachokiongelea, usije ukasema maneno haya tunasema sisi. Sasa swala jingine ndio tulikuwa tunasema hapa kwamba na kutengana kupo kwa aina mbili, kuna kutengana kwa hiari, alafu kuna kutengana kwa amri ya mahakama. Kutengana kokote kile ndio hii tulikuwa tunaelezea hapa kwamba kila mtu analala chumba yake, au huyu analala upande huu na huyu analala upande huu, itahesabika kwamba amembaka. Na kwa mujibu wa sheria, ushahidi wa kubaka, tunasema ushahidi wa kubaka unatoka kwa mwathirika. Yaani yule mwathirika akiweza kutoa ushahidi mzuri kwamba amebakwa, basi kwa mujibu wa sheria tunasema kwamba ushahidi huo unatosha. Ina maana mke wako huyu ambaye hamjavunja ndoa lakini mmetengana, akienda mahakamani akatoa ushahidi mzuri kwamba umembaka, basi moja kwa moja inaweza kuchukuliwa ushahidi huo peke yake na ukakutia hatiani na ukaweza kwenda jela miaka 30. Tumetoa adhabu zake hapa. Otherwise tulikuwa tunaongelea nini leo? Haraka haraka tulikuwa tunaongelea mada inayosema kwamba kisheria hakuna kosa la kumbaka mwanaume hata kama ni mdogo. Tukasema kwamba kwa vyovyote vile Mtoto wa kiume hawezi kubakwa. Hakuna kosa la kumbaka mwanaume hata kama ni mdogo kiasi gani. Huyu mama ni mtu mzima akamlazimisha mtoto mdogo labda wa miaka 10 kushiriki naye tendo la ndoa, hatuwezi kusema yule mama amembaka yule kijana, kwa sababu hakuna kosa la kumbaka mwanaume. Mwanaume habakwi hata kama ni mdogo kiasi gani. Hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 130 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za adhabu. Lakini pia rufaa ya jinai namba 369 ya mwaka 2020 kati ya Jackie Mahembega dhidi ya Jamhuri imeeleza jambo hilo. Ukitafuta hivyo vitu unaweza ukaona vinaeleza vizuri. Lakini katika hilo jambo tukaelezea jambo jingine zuri sana ambalo watu wangependa kulijua. Tukasema kwamba je, mwanaume anaweza kahesabika amembaka mke wake kwenye ndoa? Tukasema inawezekana. Mwanaume anaweza kahesabika amembaka mke wake japo wapo kwenye ndoa, na tukasema inawezekana hiyo katika mazingira ambayo wanakuwa wametengana, hawako wote, huyu analala chumba hiki, huyu analala chumba hiki, au wanaishi mazingira tofauti, halafu yule mwanaume akamlazimisha bila ridhaa yake yule mwanamke kushiriki naye tendo la ndoa, atahesabika amembaka, na adhabu yake ni ile ile ya miaka 30 au zaidi, kutegemea na namna ambavyo lile jambo limefanyika. Otherwise sina la ziada. Tembelea kurasa zangu hizi hapa, tembelea Instagram, tembelea TikTok, andika Advocate Bashir Yakub. Ukienda Instagram, ukienda TikTok ukaandika Advocate Bashir Yakub, utaweza kupata masuala mengi ya kisheria. Utapata masuala ya ndoa, utapata masuala ya mirathi, utapata masuala ya ardhi, utapata masuala ya kampuni na masuala mengine mengi. Utaweza kushibisha ubongo wako na itakufanya uwe kati ya watu ambao wanafuatilia vitu vya msingi katika nchi hii. Otherwise sina la ziada. Majina yangu mazuri ni wakili msomi mwandamizi wa Mahakama Kuu ya Tanzania, Bashir Yakub. Tukutane tena katika mada nyingine nzuri kuliko.